Sister samahani. Mimi lengo langu lilikuwa sio kukupiga wewe.
Hivyo una akili wewe? Na ungeniua ulipokuwa unafanya vile. Angalia unapofanya kitu uwe makini. Umeona sasa ulichonifanyia, unataka kuniua na ungeniua mimi, ungeuza hii nyumba.
Sawa.
Nakuuliza wewe, ungeuza hii nyumba peke yako?
Sasa mimi lengo langu lilikuwa nataka nimuue kaka ili sisi tubaki na nyumba hii, tuuze mimi na wewe tugawane hela.
Sasa nisikilize. Hii kazi naomba niachie mimi. Wewe umeshindwa, usije ukaniua bure. Najua mimi nitafanya nini.
Ah. Sawa. Utaangalia wewe mwenyewe jinsi ya kufanya.
Eh, niachie kabisa.
Jafesi.
Koma wewe. Hivi wewe ni mwanaume gani? Kila siku nakuomba hela hauna. Hela ya kodi unilipii, ya mafuta uninunulii, hata ujue la chakula, alafu unaniambia unanipenda. Hivi unahisi mimi sihitajiki na watu wengine? Yaani sikia nikwambie, wapo watu kibao wanaonihitaji. Niangalie kwanza mimi mrembo, lakini nashangaa wewe kila siku tupo kunifubaisha.
Ah, sawa nalijua hilo, lakini mimi mwenyewe niko napambana pambana.
Kwenu pale kuna nyumba, wewe unashindwa kuuza ile nyumba?
Ah, sawa nimekuelewa, lakini sasa mimi mwenyewe ndio niko kwenye mipango hiyo. Lakini sasa pale nyumbani pale kuna brother bado yuko anazingua zingua. Lakini
Sikia nikwambie, nahisi wewe ushanichoka. Tena nisikilize kwa makini. Tutakapotoka hapa, naomba usinifuatilie tena mpaka utakapopata pesa.
Hey! Sister, nisikize kwa makini. Haya mambo unaona kama vile tushaanza kufeli. Ushaona? Siku ile wewe mwenyewe ulisema kabisa hii jambo niachie mimi nitalimaliza, lakini mpaka sasa hivi naona kimya.
Sikiliza mdogo wangu, huwa mwenda pole hajikwai. Sasa sisi tukiwa na haraka hii tutafanya nyumba tuikose, maana hati zote za nyumba anazo kaka. Kwa tunafanya jambo hili taratibu. Niachie mimi namaliza, mbona nimekwambia.
Ndio ufanye haraka haraka sasa mimi na shida na hela.
Sawa.
Ai bwana, siku ile ningemaliza mimi mwenyewe yani. Sasa sijui nilifeli wapi yani.
Halo. Mjomba, habari?
Salama bwana mjomba.
Mjomba, mimi nilikuwa na kitu nataka nikwambie. Mjomba, mimi ninavyokuambia hadi sasa, yani sawa sawa na maji yameshafika ukingoni. Yani kifupi nimeshindwa.
Mjomba.
Mjomba, unajua vitu wanavyonifanyia ndugu zangu wale, matukio wananifanyia, watakuja kunitoa uhai. Mimi naomba mjomba nikae pembeni, nisije nikapotea.
Mjomba.
Naam.
Mjomba, sikiliza nikwambie, wewe ni mtu mzima. Wewe ni mtu mzima na wewe ni mwanaume.
Ndio.
Wewe ni mtu mzima na ni mwanaume. Mimi nakusihi uvumilie.
Sasa mjomba, mimi nitavumilia mpaka lini?
Wewe kuvumilia kwa sababu ukweli ndio utakuja kujulikana. Mimi nakusihi uendelee kuvumilia.
Asante mjomba.
Sawa mjomba.
Nimekuelewa mjomba.
Haya, mimi nakutakia kila la heri mjomba.
Sawa, nashukuru.
Sawa sawa mjomba.
Shika. Umeiona hii? Hii ndio kila kitu. Hii usisahau. Hii ndio inaitwa mteme mteme. Inaitwa nini?
Mteme mteme.
Ndio. Yaani manake jambo lenu limeisha. Nyumba mtauza tena kwa furaha. Na kaka yenu atapata shida sana. Atapata nini?
Shida
sana. Shika hiyo. Hakikisha Unaweka kwenye mlango. Hakikisha unaweka wapi?
Kwenye mlango.
Ndio, unaweka kwenye mlango. Anapopita yeye, anapopita nani?
Anapopita yeye.
Ndio. Basi ukishaweka jambo limeisha. Jambo limefanyaje? Ndio. Sasa mimi naamini nimekuruhusu.
Asante mganga.
Haya maukoto. Sawa, asante sana.
Wifi, kama hali unavyoiona, mzee anaumwa, ameparalaizi mwili mzima hapa, hawezi hata kufanya kazi. Nimekuita hapa ili angalau siku moja moja huwa unakuja kumfariji.
Hivi mimi niache kazi zangu zote nije nimwangalie uzezeta? Atanipa nini huyu? Hela hana, kila kitu hana, alafu nipoteze muda wangu kuja kukaa naye. Hivi unachukuliaje kwanza? Hebu niangalie. Mimi mzuri dada, eh? Nikipita barabarani kwa miluzi imezidi, nahitajika huko. Siwezi kupoteza muda wangu kuja kumwangalia uzezeta. Hivi yenyewe hapa tunasubiri mazishi tu huko. Yaani nilijua hapa mmeniitia labda mshauza hii nyumba apate hela tu alipe. Hata huku paralaizi wenyewe aka mimi sina shida. Ningemuuguza vizuri tu angekuwa na hela. Hamjauza nyumba, hamna hela. Hapa yenyewe hata sijui kama leo mmekula. Hivi mmekula kweli leo? Nikome. Siwezi kupoteza muda wangu kukaa na uzezeta.
Wifi, wewe ndio unaongea hayo?
Mjomba, ulivyonipigia simu kidogo nilishangaa baada ya kunipa maelezo kutoka ndugu zako. Nikaona ni vyema nitafutie muda nifike ili nisije nikakuta mwisho wa siku mmepasuana.
Mimi nashukuru mjomba. Asante sana na karibu.
Nashukuru pia, naona haya matatizo haya wamejitafutia wenyewe. Hawa bwana, mtu na ndugu yake wamejitafutia wenyewe. Alafu kingine mjomba, labda nikuweke wazi tu. Hawa bwana sio ndugu zako. Sio ndugu zako kabisa. Hawa viumbe wawili hawa wana baba yao. Tena baba yao mimi namjua vizuri. Fika. Kwa wanachokifanya hawa ni sawasawa wanapanda mnazi, hapo vitu vya kupandia mnazi hawana. Mnazi utawatema, utaangusha. Nyie mmehangaika, mmehangaika mnataka muangushe huyu bwana ili mlisi hii nyumba. Mnajua chimbuko lake? Huyu ndio mmiliki wa hii ardhi. Yaani nyinyi mmelelewa tu hapa, mmesaidiwa. Mjomba, hawa wewe ndio una kisu, unatakiwa uamue hii nyama uikatie wapi. Hawa wasikusumbue hata kidogo.
Kwani mjomba, unataka kuniambia mama ya hawa sio ndo mama yangu mimi?
Hapana.
Kwa mimi mama yangu ni mwingine.
Ni mwingine kabisa.
Na hawa baba yangu mimi sio baba yao.
Ah, sikiza mjomba. Yaani wewe mama yao hawa, umesikiliza? Mama yao hawa hawezi akawa mama yako kwa sababu hawa wana mzazi wao. Wewe baba yako alipomchukua huyu mama yake na huyu mama yake na hawa hakubahatika kupata watoto. Ina maana wewe hawa walivyoletwa hapa walikukuta wewe upo tayari.
Ukiwa kama mlisi mkuu wa mji huu. Kwa baba aliamua kumiliki ile familia na yule mama yao. Hakubahatika kabisa kupata watoto. Ina maana huyu baba yao hapo yupo. Sijui unielewa vizuri. Na wewe mwanangu, nikwambie mjomba. Unasikiza? Ukitaka uwe makini kabisa na hawa viumbe, usiseme ashaparalyze. Ushakuwa mzigo. Mwisho wa siku utaanza kukata uwanja kidogo kidogo kumhudumia. Wao wanataka kukuteketeza, sasa wewe utaweza kuwa na roho nzuri. Wataondoka na wewe.
Jomba, mimi nashukuru. Asante sana. Jomba, ndio ulikuwa na fumbo kubwa. Na ndio ulikuwa na mwanga. Mimi niseme ukweli mjomba. Mimi ndugu zangu nimewasamehe kwa lolote. Sawa, sio damu yangu, lakini nimekaa nao muda mrefu. Hawa ni ndugu zangu. Sina budi kusema haya naongea. Mimi nitauza hapa. Nitauza, nitagawana nusu kwa nusu.
Umerogwa wewe.
Hapana mjomba.
Umefanikiwa eh? Umefanikiwa kumroga tayari. Ina maana mjomba unajiriki kusema kwamba utauza mgawane nusu kwa nusu.
Hapana mjomba. Hata mimi hivi ni kutoka wazazi wangu.
Haulikuwa unanipigia simu ya nini?
Shida tu nilikuwa nataka tuyatatue haya mambo. Kwa kuwa mimi nauza sio kwa sababu kuwapa wao. Nauza kwa sababu ya kumsaidia huyu mgonjwa. Ili wao waende na maisha yao, mimi niendelee na maisha yangu. Lakini sawa. Sio ndugu zangu, lakini pia ni ndugu zangu.
Haya. Wewe ndio muamuzi bwana. Sasa tutafanyaje? Ndio ushaamua.
Mjomba, mimi nashukuru.
Usisahau sana mimi kunitumia hata 300,000. Nitumia hata 300,000 bwana.
Asante
Nimalizie kupanda panda minazi mingine kule shambani.
baba. Mimi nimesamehe kwa kila kitu.
Asante kaka, nashukuru.
Nimewasamehe.
Na ndio muache kuroga roga.
Allah! Allah! Allah!